Nikupe tu historia kidogo ya wilaya ya Geita. Kwa nini panaitwa Geita na Geita kuna nini hasa uifahamu. Inawezekana ukawa unaishi Geita lakini haufahamu vizuri kuhusu Geita. Wilaya ya Geita ni moja ya wilaya tano zinazounda mkoa wa Geita. Ilipata hadhi ya kuwa wilaya mwaka 1962. Hiyo wilaya yenyewe ya Geita mwaka 1962. Kipindi hicho iliitwa Geita Province. Hatujua na mambo ya wilaya sio na nini, ndo kwanza tumetoka kupata uhuru ambao mwaka huu tunaadhimisha mwaka wa 60 wa uhuru wa Tanganyika. Wilaya ya Geita ipo kati ya mita 1100 hadi 1300 kutoka usawa wa bahari. Pia ipo katika latitude 2.8 na 3.28 kusini mwa mstari wa ikweta, mashariki mstari wa Greenwich. Kabla ya uhuru wa Tanzania bara Tanganyika, wilaya ya Geita ilikuwa na ukubwa wa kilomita za mraba 16,638 ambapo nchi kavu ilikuwa ni kilomita za mraba 10,123.94 na maji ilikuwa kilomita za mraba 6,514.06. Katika kipindi hicho Geita ilikuwa na idadi ya watu wapatao 371,407. Mnamo mwaka 1975 wilaya ya Geita iligawanywa na kupata wilaya ya Sengerema. Kwa Sengerema ilimegwa kutoka Geita. Baada ya kugawanywa kwa wilaya hizi mbili mwaka 1975, wilaya ya Geita ilibaki na kilomita za mraba 7825 ambapo nchi kavu ni kilomita za mraba 6775 na eneo la maji ambao ni ukanda ule wa ziwa ni kilomita za mraba 1050. Mnamo mwaka 2013 wilaya ya Geita iligawanywa tena na kupata wilaya ya Nyang'hwale. Wilaya ya Geita ina halmashauri mbili ambazo ni halmashauri ya wilaya ya Geita na halmashauri ya mji. Yani halmashauri ya Geita ina ukubwa wa kilomita za mraba 5366.7 nchi kavu na 1050 maji. Sasa unaona huo ndo ukubwa wa wilaya ya Geita. Idadi ya watu, kubwa eneo, nchi kavu, kule kwenye maji, na jinsi ambavyo tangu mwaka 1962 imekuwa ikigawanywa kupata baadhi ya sehemu. Sasa tuangalie kwa nini panaitwa Geita. Asili ya Geita ni neno Geita, limetokana na maneno matatu ya kabila la Wayango au Warongo. Na Warongo ni kabila ambalo ukienda Ukerewe wapo Warongo, wapo Wayango. Lakini ukienda mkoani Kagera wapo pia Wayango ambao ndio Warongo. Ukivuka mpaka ukaenda nchini Uganda utawapata pia hawa Wayango. Na hili jina lilitokana na hilo kabila, lakini maana yake ikiwa na akabanga keitabantu, yani kamlima kameua watu. Sasa waliokuwa wanaandika majina wakashindwa kuandika keitabantu, yani kameua, akabanga, yani kamlima. Kuna vimilima milima viko pale vichache vichache pale Geita ambavyo inasadikika vina madini madini. Sasa vile vimlima mojawapo kalikuwa kana tabia ya kuua watu. Na hapo sasa utakuta kwamba waliokuwa wanaandika wakashindwa kusema akabanga keitabantu, wakaandika Geita. Ako kamlima ni kamlima ambao kalikuwa kanatumiwa na Warongo kama eneo la matambiko ya jadi. Jina hili Geita lilikuwa maarufu kutokana na wazungu kushindwa kutamka maneno akabanga keitabantu na hivyo kukatisha tu Geita. Hata ile keitabantu, keitabantu wenyewe wakasema tu Geita. Na hata leo makabila yaliyokuwepo na Wazinza, Wasukuma, Wasumbwa na Wasubi wakaigiza matamshi ya wazungu Geita, na hivyo neno la Kabanga Keitabantu likaanza kupotea polepole hadi leo. Wilaya ya Geita hupata mvua yenye wastani wa milimita 900 hadi 1000 katika tarafa za Busanda na Kasamwa. Pia hupata mvua za wastani 1000 milimita na 1300 katika tarafa ya Butundwe na Bugando. Shughuli za kiuchumi hasa Geita ni kilimo, ufugaji, uvuvi na uchimbaji wa madini hasa dhahabu. Na inasadikika kwamba wakoloni wa kwanza kuingia Geita walikuwa ni Wajerumani ambao utawala wao ulikuwa ni wa moja kwa moja, kwa lugha ya Kiingereza wanaita direct rule, na hivyo kushindwa kabisa, kwani wawakilishi wao waliokuwa wakiletwa toka makao makuu ya Bagamoyo kule pwani walikuwa wakiuawa na wenyeji. Kwa wenyewe walitaka ule utawala wa watawale wao moja kwa moja, ikashindikana kupitia wa machifu hao. Utawala wa pili ulikuwa Uingereza ambao baada ya vita kuu ya pili ya dunia Wao walitumia utawala usiokuwa moja kwa moja, indirect rule, yaani kwa kuwatumia machifu watemi wa maeneo husika ili kutekeleza na kutimiza malengo yao. Eneo la mji wa Geita aliwekwa liwali Petro Nyango ambaye alifanya kazi chini ya utawala kwa eneo la mjini. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambayo ilikuwa ni ya utawala. Lakini pia baraza la jadi, Native Authority. Baraza hili lilikuwa chini ya uangalizi wa mkuu wa wilaya DC, lakini wakati huo hawaitwi ma DC, wanaitwa area commissioner. Na ile area commissioner limekuja kuja mpaka miaka ya 70, ambao liliundwa na watemi 7 na liwali mmoja. Mwenyekiti wa baraza hilo alitokana na watemi hao. Aidha, katibu wa baraza hilo alitokana na watemi au karani kutoka ofisi ya area commissioner au DC au kwa district commissioner. Makao makuu ya baraza hilo yalikuwa mjini Geita, eneo jirani na benki ya CRDB. Kila mtemi alijengewa nyumba ya kupumzika na kulala. Kumbe watemi wameanza kula kuku siku nyingi. Mtemi anatoka Swibu Sanda anakutoka wapi, ana chumba pale. Sasa tuangalie majukumu ya hao, walikuwa ni kusimamia ulinzi na usalama, au majukumu ya baraza hilo, kusimamia shughuli za maendeleo hususan katika elimu ya msingi. Kilimo, mkazo ulikuwa zao la pamba na mazao ya chakula, mahindi na mtama na uwele, pamoja na ujenzi wa barabara. Ndio kwa jukumu la hilo baraza ambalo lilikuwa linaundwa na watemi. Wenye viti wa halmashauri ya Geita kuanzia mwaka 1984 Samuel Mabeo, Edward K Sumuni 88 mpaka 97, Saidi Mahuma 1997 mpaka 2000, Jeremia Ikangala 2000 mpaka 2010, Msukuma J Kasheku 2010 11, na sasa ni Elisha Lupuga 2011, pia anaendelea mpaka sasa.